Imani yangu ni kwamba Ibraah atapambana, ana uwezo wa kupambana, ana uwezo wa kukaza kiume mpaka pale ambapo atafikia malengo yake. Sisi mashabiki zake tuko nyuma yake, hatutamwangusha, tuko tayari kumsapoti kwa lolote, atafikia malengo tu.
Kama bado huja subscribe hapo kwenye maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, unaweza ukasubscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Kulikuwa na tetesi nyingi sana ambazo zilikuwa zikimuhusu mwanamuziki Ibraah kwamba na yeye ana mpango wa kuondoka kwenye lebo ya Konde Gang. Hatimaye Ibraah siku ya leo ni kwamba ametangaza rasmi kuachana na lebo hiyo baada ya kutofautiana na mwanamuziki Harmonize. Ibraah pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamedumu kwa muda mrefu sana kwenye lebo ya Konde Gang, na Ibraah ndo alikuwa msanii wa kwanza kusaini kwenye lebo ya Konde Gang. Baadaye Harmonize akaongeza wasanii wengine kwa ajili ya kuunda lebo hiyo ya Konde Gang. Kwa hiyo Ibraah alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamethubutu kuipa mafanikio makubwa lebo ya Konde Gang, na mpaka sasa hivi Harmonize anamiliki lebo ya Konde Gang katika karia yake ya muziki. Na sababu kubwa ya msanii Ibraah kutangaza kuondoka kwenye lebo hiyo inasemekana ni ugumu wa maisha ambayo amekuwa akiyapitia. Nitakwenda kuzungumza na moja kati ya watu wa karibu sana na mwanamuziki Ibraah, ana lipi la kuzungumza kuhusiana na tetesi hizi za msanii Ibraah kuondoka. Unahisi tayari Ibraah amefikia wakati wa kujitegemea?
Hilo siwezi kulizungumzia sana kwa sababu siri ya mafanikio ya mtu unaweza kusema ni siri yake yeye mwenyewe. Kwa sisi tunaotazama na kusikiliza mziki wake tunaona kabisa ana uwezo wa kujisimamia, japo hatujajua kiundani zaidi kuhusu yeye mwenyewe inakuwaje, ila kwa sisi mashabiki zake tunaoona na kusikiliza muziki wake huwa tunaona kabisa kwamba Ibraah ana uwezo wa kujisimamia na mambo yakaenda sawa.
Kuna watu hawaamini uwezo wa Ibraah mpaka sasa hivi kama ana uwezo wa kujisimamia yeye kama yeye, kwa sababu wapo wasanii wengi ambao wametoka kwenye lebo ya Konde Gang akiwemo Angela, Killy na Cheed. Mpaka sasa hivi bado hatuoni wanachokifanya mpaka sasa hivi kwenye ramani ya muziki. Lakini pia wasanii ambao walifanikiwa kutoka kwenye lebo zao na wakasimama ni kwa upande wa Rayvanny pamoja na Harmonize ambao tunawaona mpaka sasa hivi wameendelea kufanya vizuri na kupiga show hususan kama miji ya Marekani na miji mingine ya Ufaransa. Tulishuhudia pia kwa upande wa Rayvanny alikuwa India ambapo alikwenda kufanya show. Kwa upande wa Harmonize naye pia amekuwa akiweka kambi nchini Marekani akiendelea kufanya vizuri. Kwa upande wa Mbosso pia naye amekuwa akienda nchini Marekani kwenda kufanya show. Upande wa Lavalava pia naye amekuwa akienda Kenya kwenda kufanya show. Kwa upande wa Ibraah ataweza kama ambavyo Harmonize na Rayvanny wanachokifanya mpaka sasa hivi?
Anatoboa, kwani kaka yake Harmonize ilikuwaje? Hawezi, lakini si alikotoka kule mpaka sasa hivi mbona kasimama tu vizuri. Kwa hiyo hata kwa Ibraah pia inawezekana kabisa.
Nikisoma baadhi ya comment hususani kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wanasema kwamba Ibraah anaweza akapotea kama alivyopotea Rich Mavoko pamoja na uwezo wake aliokuwa nao miaka ile na mpaka anasaini kwenye lebo ya Wasafi. Sasa hiki ndo kitu ambacho wengi wanahofia kwamba Ibraah anaweza akapotea kama alivyopotea Killy na Cheed ambao walikuwa chini ya lebo ya Konde Gang. Angela kidogo tunamsikia na amekwisha achia hiti kama mbili ambazo zimekwenda viral. Labda hili unalizungumziaje kwa upande wako?
Na imani kabisa kwamba siku zote mtoa riziki ni Mungu. Sisi tunaweza tukajaji hivi, Mungu ana mpango huu. Kwa hiyo juu ya hilo sina uhakika sana kwamba ana uwezo wa kupotea kwenye mziki, ila imani yangu ni kwamba Ibraah atapambana, ana uwezo wa kupambana, ana uwezo wa kukaza kiume mpaka pale ambapo atafikia malengo yake.
Management ya Ibraah ifanye jambo gani zaidi kubwa ili kuhakikisha Ibraah kipaji chake hakipotei kwenye ramani ya muziki kwa sasa hivi?
Cha msingi ni kwamba wasimfiche kama anavyomficha sasa hivi, wampe uhuru wa kufanya kazi. Hicho nacho kinachangia pia kuona kama wasanii fulani hivi mbona kama wanapotea sana, hawapati ule muda sahihi wa kwamba mashabiki zao waambulie chochote kitu kutoka kwao. Hata Ibraah akimweka sana wazi, wakampa chansi, Wakampa nafasi ya kuendelea, yani ya kuachia kazi mara kwa mara kama bosi wao wanavyofanya, itasaidia zaidi. Mashabiki zake tupo, akiwepo na Mungu mwenyewe ambaye anamsimamia yeye, maana hicho ndio cha kwanza, Mungu kwanza, akaze.
Unataka kuniambia tutarajie ushindani kati ya Ibra na Harmonize kama ambavyo tunaona ushindani kati ya Harmonize pamoja na Diamondplatnumz?
Inawezekana, hasa atie juhudi tu kama nilivyosema, apambane. Sisi mashabiki zake tuko nyuma yake, hatutamwangusha, tuko tayari kumsapoti kwa lolote, atafikia malengo tu.
Kumekuwa na maneno mengi sana ya chini kwa chini kwamba mpaka sasa hivi Ibra anaonekana kuwa na utunzi mzuri kuliko wa mwanamuziki Harmonize, na ndio maana Harmonize amekuwa akimbania sana Ibra aache kuachia nyimbo mfululizo. Kwa upande wako na lipi la kuzungumza hapa?
Utaratibu wao walioupanga wao upoje? Sisi ni mashabiki tu ambao tunapokea kazi, lakini nyuma ya pazia hatujui nini wanachokijadili, nini wanachokipanga, hivyo tu yani. Kwa juu ya hilo siwezi kulizungumzia sana.
Kwa upande wa Harmonize anaonekana kuwa busy sana na mahusiano yake na Posh Queen tangu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umeanza, wengine wakihisi kwamba huenda Harmonize hajafunga kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa yuko busy sana na mpenzi wake Posh Queen. Komenti yako ni ipi hapa, wale watu ambao wanazungumzia kuhusu mwanamuziki Harmonize na mapenzi? Huenda Harmonize amewekeza fedha ndefu sana kwenye mapenzi.
Naona kabisa kweli mwenzetu amevamia sana mapenzi kuliko kazi. Mapenzi yapo. Cha msingi ni kwamba ndugu yetu ajiengue kidogo, afanye kazi ambazo sisi, yani kiufupi sisi tunapenda mziki wake, tunapenda mziki wa kutoka Konde Gang, tunapenda sisi mashabiki zake. Kwa hiyo pia bosi wetu aachie kidogo mahusiano, kwa sababu naona kabisa akajikita sana kwenye
Huyu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wapo karibu sana na mwanamuziki Ibra ambaye nadhani umemsikia hapo akitoa ufafanuzi kuhusiana na kipaji cha Ibra, lakini namna Ibra ambavyo atakuwa amejipanga kwenye wa muziki na namna ambavyo anaweza akafika mbali zaidi kwa mwaka 2024 na siku kadhaa za mbeleni zijazo. Lakini pia mtazamaji, na wewe unao nafasi ya kuachia komenti yako hapo chini kuhusiana na Ibra kutoka kwenye lebo ya Konde Gang. Labda kwa upande wako wewe umejisikiaje? Je, Harmonize ameshindwa kuwekeza mtonyo kwenye lebo kubaki na Ibra? Ni hayo tu ambayo yamejiri kwa siku ya leo, nami sina la ziada, nina sign out, lakini nikutakie siku njema. Chao.